DCP, tusikize ground, tusikize ground. Watu ya Gakoe, hapa Gakoe, hapa Gatundu North, munasemaje? Munasemaje? Gakoe munasemaje? Gakoe munasemaje? Ate Gakoe murauga atia? Ate Gakoe murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Goko no one time. Haya, reke nyone harambee. Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wakapi anasema Kasongo aende, aende, aende. Bas. Si maneno ndio haya? Si maneno ndio haya? Si maneno ndio haya? Hata nimeona polisi wamekuja. Hawa ni ndugu zetu na dada zetu, na tunawakaribisha, na ni watoto wetu. Na Wakenya wakiumia, polisi pia wanaumia. Wiki iliyopita hawa polisi walikuwa na insurance kwa kampuni inaitwa APA, pahali wanapata usaidizi. Huyu Kasongo ametoa polisi kwa insurance ya APA, amepeleka kwa SHA ambaye haifanyi kazi, ndio hawa polisi waumie. Huyu Kasongo, tunataka tukuambie, umeumiza Wakenya, umeumiza hustlers, sasa unataka kuumiza polisi wetu. Hawa polisi ni Wakenya, wanafanya kazi mingi usiku na mchana, wanatakiwa wakuwe na bima ambayo inafanya kazi. Ndio bibi ya polisi akitaka kujifungua, akienda maternity anapata mtoto, anaenda nyumbani bila malipo. Hao polisi wakipata shida ya afya, wanaenda hospitali, wanatibiwa, wanaenda nyumbani. Pia ameingilia insurance ya walimu. Walimu walikuwa na insurance ya kampuni inaitwa Minet. Huyu Kasongo ametoa insurance ya Minet ya walimu wa Kenya. Amehonga wale wakubwa ya walimu ya KNUT na KUPPET. Ametoa walimu kwa Minet, amepeleka kwa SHA ambaye haifanyi kazi. SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Huyu waziri anaitwa Aden Duale, ndiye mwizi sugu katika Jamhuri ya Kenya. Ameiba pesa ya SHA 103 billion. Ameiba pesa ya wagonjwa 50 billion. Anafanya fake claims. Ameweka kampuni yake binafsi inaitwa Convergence ambayo inafanyia kazi Dubai. Nikamuuliza Duale, hii kampuni umeweka Dubai, kwa nini hakuna IT department katika SHA? Nikamuuliza Aden Duale, kwa nini unachukua shilingi milioni 600 kila mwezi tarehe 2 every month unalipa hii kampuni? Akinijibu anasema ati mimi namchukia kwa sababu ni Msomali. Mimi nakwambia Aden Duale, hapana igiza jamii ya Wasomali kwa shida yako ya ufisadi. Ukiiba pesa ya wagonjwa, jamii ya Wasomali hawakuwa hapo. Ukienda kuchukua pesa ya wagonjwa, umejenga mall pale Kilimani, umejenga mall pale Karen. Hiyo mall hapana ya Wasomali, hapana jamii ya Wasomali, ni ya wewe na bibi yako. Wewe Aden Duale umeiba pesa ya SHA, umenunua helikopta 5. Hizo helikopta 5 ni zako, hapana za jamii ya Wasomali. Jamii ya Wasomali ni wangwana, ni wafanyibiashara. It is a decent community that is hardworking. Please don't bring the Somali community into your corruption. Wewe ubebe msalaba yako kama Aden Duale kwa kuiba pesa ya wagonjwa. Duale aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Harambee! Andũ aitũ, tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ngari, gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Nĩguo tũrathondeka ngari itũ, kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ ya Mũgĩkũyũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, mwĩgito witũ. Gũkũ tũrenda kũmũria mũtũthurĩre andũ a DCP tũgĩe na njamba cia rũrĩrĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Na tunasema tukifukuza Kasongo, Tunafukuza na wasaliti wote ya jamii yetu. Na ukweli ni kwamba katika Mlima Kenya, katika Kiambu County, msaliti mkubwa kabisa wa jamii yetu, yule anauza mlima na Wakikuyu kwa Kasongo, ametoka hapa Gatundu North, anaitwa Mheshimiwa Kururia, ni msaliti wa jamii yetu. Kururia ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema msaliti Kururia aende, aende? Wewe Kururia unatuambia sisi ati unakaa kwa Kasongo unatafuta maendeleo. Ati ukomaga ĩrĩa njoku gũkũ gũtirĩ barabara, kaĩ ũkamaga ndegwa? Kaĩ ũkamaga ndegwa? Watu ya Gatundu North iko maendeleo yanaendelea hapa. Huyu anasema ati kamaga ĩnjoku, kaĩ Kururia ũkamaga ndegwa ĩtakiumaga kĩndũ. Hawa watu ya Gatundu North, wewe uko kwa Kasongo kwa sababu ya tumbo yako wewe mwenyewe. Na watu ya Gatundu North tulifanya makosa. Mtu ametoka huko Ruiru, hajulikani hapa, hakuwa na historia yote hapa Gatundu North, amepea watu 200 200, amechaguliwa kama mbunge. Amefika pale ametuaibisha. Ameenda bunge hata haongei, hajui Kizungu, hajui Kiingereza, ni kagege, ni kagege. Harambee! Harambee! Wasaliti waende wasiende? Nimetangaza hapa mlimani operation inaitwa Fagia, ya kufagia kasia yote na takataka ya siasa. Nikisema harambee, munasema kwa sauti ya juu fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kururia, Wamuratha, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanakubali tufagie Kasongo? Bas, mimi niseme watu wetu namuomba, vijana agency mpo? Riggy G ako kadi, nyinyi je? Riggy G ako kadi je? Nikisema nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z, Gen Z. Naomba nyinyi watu ya nyumbani, mimi nataka nipiganie kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya, si ndio? Na Riggy G atafaulu, watu ya nyumbani wote wakiwa kadi. Nataka kuomba vijana wetu wote, naomba wazee na wamama, hao vijana muwasaidie wachukue kura. Hapa mlimani nataka tusukume tukue na kura milioni 7.5, 7.5, si ndio? Mimi nikianza na 7.5 nimeingia, sijaingia? Sasa mimi naomba nikiwa mtoto wenu, nanyenyekea kwa watu ya nyumbani. Huyu Kasongo ametukosea heshima kama jamii, ametuumiza, ametuhangaisha, amefukuza watu wetu Nairobi, amebomoa biashara yote ya watu ya nyumbani, amefuta watoto wetu wote kazi, ma OCS ya mlima wote wamefutwa kazi, wamefukuzwa. Kwa KRA amefukuza watu wetu, ametuumiza kama jamii. Kazi ya Uhuru Kenyatta ya barabara ya Mau Mau amesimamisha. Kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya amesimamisha. Naomba watu ya nyumbani mkubali tuchukue kura, tufukuze Kasongo aende nyumbani. Mtachukua? Na mimi nataka kutoa ahadi nikiwa hapa nyumbani ya kwamba nikipata nafasi nikuwe rais ya Jamhuri ya Kenya nitafanya maneno 7. Ya kwanza, Rais Riggy G atarudisha masomo bila malipo ya shule za msingi ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Harambee! Ya pili, masomo bila malipo ya shule ya Day Secondary School tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G atalegeza. Ya tatu, mambo ya Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, ya akina mama wetu wapate watoto bila kusumbuliwa, Riggy G atalegeza. Mambo ya nne, ukulima ya kahawa, majani chai na maziwa, Riggy G ataweka guaranteed minimum return. Tuelewane kabla hujaleta kahawa factory, pesa yako ni ngapi, ndio kila mtu ajue. Mambo ya tano, wafanyikazi wote wa serikali Na wale wa kibinafsi wakiwemo hao police officers, payslip yao imehangaishwa na Kasongo. Ameweka kodi ambaye haieleweki, kodi ambaye haina haja. Hao maofficers na wengine payslip yao imekwisha. I'll restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing levy nitaipiga marufuku, kila mtu akajenge nyumba kwake kulingana na uwezo wake, si ndio? Si ndio? Pia serikali ya Riggy G haitakubali kukeuka sheria, kukubalia mambo ya abduction na extrajudicial killing. Watoto wa Gen Z walitekwa nyara wakauawa. Wale maafisa wote ya polisi ya DCI na wale ya NIS ambayo waliua watoto ya Gen Z wote watakamatwa na kupelekwa kotini wakajibu mashtaka ya mauaji. Harambee! Harambee! Siku ya Jumanne nilikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, mliona? Mliona? Huyu Kasongo na watu yake wanalia kama panya. Amekuwa pale kanisani leo, ate analia, ate Uhuru Kenyatta amekutana na ndugu yake mdogo Riggy G. Ate Rais Uhuru Kenyatta alituambia, alikuwa ametuambia tukimchagua tutahangaika. Ukweli ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alituambia mkichagua Ruto hii nchi itakwisha. Yale matamshi Uhuru Kenyatta alitoa imekuwa ya ukweli. Ni ukweli ama ni uongo? Na Rais Kenyatta tukiwa pale Kirinyaga ametuambia, mimi nilikuwa nimemwambia huyu Ruto ni mwizi, atapora mali ya Kenya, ataua watoto, hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta kwa sababu sisi ni waungwana. Tulikuwa tumeahidi William Ruto tutampatia uongozi. Tukasema sisi sio conmen, we want to honor our promise, but in the process tumehangaika. Uhuru Kenyatta ametuambia tusikize ground, akatuambia mkifanya makosa mrudishe huyu mtahangaika. Uhuru Kenyatta ametuambia kufanya makosa si baya, kufanya makosa si mbaya, ile baya ni kurudi. Na Uhuru Kenyatta ameongea hajaongea? Uhuru Kenyatta ameongea hajaongea? Uhuru Kenyatta amesema tusikize nini? Uhuru Kenyatta ameambia sisi watu ya mlima tusirudie makosa ya kuchagua William Ruto. Na mimi Riggy G ambaye ndio nilikuwa nikiongoza watu ya mlima to defy President Uhuru Kenyatta, nataka nikuambie my elder brother Uhuru Kenyatta, I have heard you. Nimekusikia, umeniambia, umeambia watu ya mlima tusirudie makosa ile ulikuwa umetuambia. We want to assure you President Uhuru Kenyatta, hatutarudia ile makosa ulikuwa tuambia tusifanye. Huyu William Ruto tutafukuza aende nyumbani asubuhi na mapema. Harambee! Harambee! Nimeona huyu Ruto anatuma watoto kwao nyumbani ya kina Aaron Cheruiyot na watu wengine, huyu Governor Kingi kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Governor Kingi, nikwambie, ulipata hiyo kiti ya speaker courtesy ya kura ya mlima ambayo ilifanya William Ruto akuwe rais. Wewe hapana tukana kiongozi wetu Uhuru Kenyatta. Nimeambia hiyo vijana wanatukana Uhuru Kenyatta mkome. Uhuru Kenyatta hapana ya rika yenu. Uhuru Kenyatta ni mfalme, ni kiongozi wetu ambaye amestaafu. Na mimi nimeamurisha timu yangu ikiongozwa na Karungo Thang'wa na Senator Methu na Senator Nyoto, Senator Kinyua, Senator Murango, Jane Kihara, akina Gacheri. Nimemwambia kuanzia leo mkuwe tayari. Mtu mmoja peke yake akitumwa na Kasongo akitukana Uhuru Kenyatta, na nyinyi mnatukana Ruto after 1 hour. Iende namna hiyo. Neguo. Neguo. Si nimeongea? Si nimetoa amri? Hakuna mtu atatukana Uhuru Kenyatta tukiweko. Uhuru Kenyatta ni rais wetu, amestaafu, alifanya kazi inaonekana. Kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya, William Ruto ameharibu. Uhuru Kenyatta alitengeneza 100% transition to secondary school, umeharibu. Mambo ya NHIF Uhuru Kenyatta alitengeneza, umeharibu. Mambo ya barabara ya Mau Mau Uhuru Kenyatta alianza, umeharibu. Kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya kwa mwaka 10, wewe Kasongo umeharibu na mwaka 3. Kwa hivyo usiongee mambo ya Uhuru Kenyatta. Na mimi nakwambia Kasongo, wachana na Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ameenda nyumbani, ameenda kustaafu. Kama unataka vita, pigana na Riggy G, pigana na Riggy G, Riggy G ndio yako. Harambee! Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Unajua huyu Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nifinye nisifinye, nisukume nisisukume. Huyu Kasongo nikipewa tiketi ya opposition nipambane na yeye, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Nĩguo andũ aitũ. Wa mũico nĩgetha ndĩmwĩtĩre atongoria. Mũndũ ũyũ no ti mũndũ mwega, nĩ atũbangĩire maũndũ moru ta nyũmba. Ndĩrenda mũndeithie andũ a Gatundu North, tũkaingata Kasongo kũrũria ambe arĩe mũciĩ. Nĩguo nĩ akũrĩa mũciĩ na ndagacoke gwĩtĩkĩrio gũka gũkũ kũnuma. Nĩguo anake atũmwo nĩ Ruto gũkũ mũkamwĩra ndũkarume mũtongoria witũ. Nĩguo ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nĩ ngũng'ang'ana nake, no ndĩmũrie andũ aitũ na mũtikahenie. Ndĩmũrie andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ aitũ ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana rauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Basi mimi najivunia kura moja ilipigwa Kiambu. Nyinyi mlipiga kura mingi hapa. Wale wote mlipigia kura ni wasaliti. Huyu mama anaitwa Wamakeki ni msaliti wa jamii yetu. Wabunge wote 12 wakiongozwa na Kimani Ichung'wa. Huyu ndio adui mkubwa ya watu ya Mlima Kenya. Wote walitusaliti. Mwanaume mmoja, mwanaume kamili, amekuwa Gitungati, amesimama na Kiambu na watu ya Mlima Kenya. Seneta wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Gakoe hoye! Gakoe hoye! Ah, geithia ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre ĩ kau! Ĩ kau! Karũngo wa Thang'wa. Tũkire na gĩtungati 001. Ako area hayuko area? Si ako area? Niĩ rekei ndĩmwĩre. Niĩ ndĩrona vijana gũkũ ngona nĩ vijana wa nguvu. Na ndĩrona vijana a Gakoe nĩ matop shota, matop shota, matop shota hawa. Your Excellency, hapa tumefika, hawa watu wanakupenda sana. Na nikio maumirĩte ũmũthĩ nĩgetha makwĩre karibu hapa Gatundu North. Si mambo ndio hayo? Unajua tumeambiwa Kasongo alikuwa hapa. Kwanza kabisa hata kabla sijasema hiyo, Your Excellency, mimi nimesikia ukitupatia amri, na hiyo amri hata wana haitakuwa ikiisha. Tukisikia mtu anatukana Uhuru, tukisikia mtu anatukana Rigathi, tunamujibu mara hiyo hiyo, si ndio hiyo? Si tuchukue hiyo amri? Na leo saa hii ndio ujue hata hiyo wana wa haitakuwa inakwisha. Kuna mtu ametukana Uhuru saa hii kama tunakuja hapa, na huyo mtu ametukana Uhuru sio mwingine, ni huyo Kasongo. Tumujibu tusimujibu? Tumujibu tusimujibu? Huyo Kasongo ametuambia ati Uhuru anyamaze, ati Uhuru aache kutuambia. Alituambia, alituambia, hatukumsikiza. Sasa tunataka kuambia wewe Kasongo, sababu umesema ati kiongozi yeyote anawekwa pale na Mungu. Hiyo tunakubaliana, mtu anawekwa na Mungu. Lakini ukisoma Biblia 1 Samuel verse 8, hata Mungu kuna wakati anapatianga wale wananchi kiongozi mbaya, si ndio? Si Waisraeli si waliuliza wanataka mfalme? Si walipatiwa mfalme anaitwa Saul? Si aliwapatia na alikuwa kiongozi mbaya? Kwa hivyo sisi tunakubaliana Mungu alikuweka hapo ukiwa kiongozi mbaya, ndio sisi tujue na sisi tuheshimiane, ndio tuchague mmoja wetu mwaka ujao. Simama ndio hayo. Na achane na Uhuru. Na achane na Uhuru, sababu Uhuru ni Samuel wetu ambaye yeye alituambia na raundi hii tumemsikiza. Harambee! Nimesikia ametoka kwa kanisa haraka huyo Kasongo, vile amesikia Riggy G amefika hapa na vile amesikia ameenda kwa State House, saa hizi anaangalia TV ati aone Riggy G akiwa Gakoe Gatundu North. Na sababu anatuona, si hata sisi tumuongeleshe. Sijui anaona ile kamera, mimi naona kama ni ile anaona. Nataka tu point ile kamera tuambie, wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe tunakupeleka nyumbani, tunakupeleka nyumbani. Ai, amesikia hajasikia? Haki ya nani? Mimi naona kama hajasikia. Turenda twanĩrĩre nginya saa ũcio aranyua aigua gĩcama kitunguu saumu. Haki ya nani? Nataka tukisema harambee tunasema harambee, tukiangalia pande ile, tukimpoint sababu ako anatuona. Harambee, harambee! Tarehe 2027 tunakupeleka nyumbani. Tumedeclare tukiwa hapa Gatundu North. Akwende huko, akwende sana. Tuthome mohoro, tuthome mohoro. Andũ a tũrumbeta rĩu radio hĩndĩ ya mohoro andũ mambaga gũkira, githĩ tiguo? Nĩgetha ngĩhote gũthoma mohoro. Nĩ mohoro kuma Gakoe ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Mũtongoria wa kĩrĩma nĩwe Rigathi Gachagua ũmũthĩ nĩoiga atĩ egũteng'eria William Ruto ta maithikiri ya kũiya. Si ndio hiyo? Oro kahinda-inĩ kau andũ a Gakoe na Gatundu North handũ yarũma nĩ moigĩte atĩ gũgĩkinya mwaka wa 2027 Ruto angĩũka gũkũ ona maita 100 ona kana ariũkie Dedan Kimathi no makamũinũkia mũciĩ. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Asanteni sana watu wa Gakoe, na wapenda na nitaendelea kuwatumikia. Thank you very much.
Asante. Gakoe hoi. Niko na kiongozi kutoka jiji la Nairobi, Mheshimiwa wa Embakasi North ambaye anapigania kiti cha gavana Nairobi, the Honorable James Mwangi Gakuya Bazu.
Gakoe harambee! Harambee! Riggy G harambee! DCP harambee! Gakoe harambee! Basi pia mimi nataka kusindiria hiyo msumari na niseme kwamba hawa vijana wa William Ruto wakina Cheruiyot, wachaneni na William, wachaneni na Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama sio Uhuru Muigai Kenyatta, wewe William haukakaribia utawala. Yeye alienda kukuokota akakuleta ukiwa makamu wake. Leo wewe unataka kutumia vijana kutukana Uhuru, ni kama ni marika hao vijana. Tunakuambia hiyo mambo ya kutoheshimu Uhuru Muigai Kenyatta, tunakutangazia tukiwa Gakoe, ikome kabisa. Namba ingine ni kwamba William Ruto, wewe ujue unashuka level yako, unaenda kujibiana na Riggy G, unaenda kurushia Riggy G matamshi. Wewe ujue uko level ya urais na wewe ni symbol ya unity. Wewe kaa kwa level yako, wachana na kushuka, ushikilie level ya kuwa rais wa Kenya. Ya mwisho, wewe William Ruto umetuambia maendeleo umelete. Ulisema tuko na aggregation centers, hakuna hata moja umemaliza tangu uingie. Ukatupatia pesa ya kahawa ya kupunguza madeni ya kahawa, hakuna hata shilingi moja tumeona kwa kahawa hapa pande ya mlima. Wewe William Ruto umeenda Umekuta corporations ziliwachwa na Kibaki, Safaricom, Kenya Pipeline, umeuza zote, unaelekea kuuza poti ya Mombasa, unaelekea kuuza poti ya Lamu, unataka kuuza kila kitu Kenya. Kazi yako ni kupora. Sasa mafuta yote Kenya mzima, wewe ndio unaleta mafuta Kenya. Wewe unafukuza watu ukisema hata hawa ni watu wa ufisadi, na wewe ndio mfisadi namba moja. Tunakuambia mafuta kabla upandishe, kwanza uondoe 8% ile ulituongezea ya mafuta. Namba 2, uliweka levy ya 7 bob utuondolee, lakini tunakuambia usitupandishie mafuta kwa sababu wewe ndio mkulima, wewe ndio mwenye faida namba moja, wewe ndio mwenye biashara za mafuta. Na wewe tunakuambia Kasongo, biashara zote Kenya wewe umeziweka mfuko. Ukienda affordable housing, wewe ndio unafanya kazi na Devik, wewe ndio una supply chuma, wewe ndio una supply semiti. Ukituambia unajenga manyumba ya affordable housing na faida inaenda kwa mfuko wako. Wewe Kasongo, tunakuambia leo leo tukiwa Gakoe, wachana na wanabiashara Nairobi. Umefika mahali ukiona mahali popote hawa watu wa mlima wako unawafagia ni kama nyoka. Umetupomolea masoko Nairobi, umetupomolea mpaka Gikomba. Wewe hauna aibu, hauna heshima. Hii ndio hasara ulituambia bottom up. Hii bottom up yako imekufa, na sasa kazi yako ni kupiga nyondo wakulima wadogo. Tunakuambia sasa, wewe ukitaka turudi msitu, tutarudi msitu tuonane na wewe. Wewe utatuona, ulituona usiku. Asante sana.
Ndi tuko na mama wetu, shangazi wetu, Mama Ngatha ya Ruriri kutoka Naivasha, the Honorable Jane Kihara kutoka Naivasha.
Gakoe, Gakoe, mumeamua kufukuza Kasongo. Si ni sisi tulimchagua? Bwana Ruto, hizi kura zilikuwa zako, ukazitema ulipofukuza Riggy G. Kasongo, tumekuambia kama wewe ndio unafunguliwa hewa, uifungulie ndio tukufe, kwa sababu umeamua kuua Mkikuyu. Gen Z muko? Gen Z mko? Nyinyi hamna kesho sasa tukiwachilia Kasongo aendelee. Kasongo ndiye amemaliza Kenya hii. Alianza mahali Moi aliwachia. Moi alikuwa afadhali, hakuua vijana. Moi alikuwa afadhali, hakuua kampuni za serikali. Huyu anafagia kila kitu. Alituambia vijana mtapata kazi. Kazi mliona. Saa ile mulitokea kuuliza kazi akaua nyinyi na akasema mpigwe risasi mguu. Wacha nikwambie, wabunge wa Kiambu wote walichukua pesa kulifukuza Riggy G. Hakuna hata mmoja amebaki na community yetu. Atumia mwegoko Linda mama githe ndateire tutikiuge imbu angĩrotoma gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Ati kwa sababu Riggy G wameshikana na Uhuru, ametuma vinyangarika wanaenda wakitusi Uhuru. We are telling him, we are telling him, you better stop it. Tondu ona ithuĩ nĩ tũgũkũruma ũngĩromaka, nĩ tũgũkũruma ũngĩthiĩ ũkĩrumaga Riggy G kana Uhuru wa Kenyatta. Harambee andũ aitũ, harambee! Tafadhali, tafadhali, Mũgĩkũyũ handũ arĩ ũngĩgaikĩria Ruto kura ũngĩrĩa ũrĩo nĩ tĩri ũyũ wa bũrũri ũyũ. How can we? Tulichagua wewe mukishikana na Riggy G, alafu unaenda unapatia wabunge pesa ndio amfukuze. Si nyinyi ndio mlichagua Riggy G?
Mulichagua Deputy President Riggy G. Ithe ti ithuĩ twamuthurire. Ndamwĩra ndĩ Gakoe gũkũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhe Kasongo kura tondũ ndaratwĩciria. Ona acio marauga magũka merĩ erĩ njoku nĩ ndume maikirie. Makirire ndegwa mũthoigũ maugaga nĩ kuma iria. Yeah? Harambee! Harambee! Tumekubaliana tuko nyuma ya Riggy G. Tumekubaliana nyuma ya Riggy G na Uhuru. God bless you.
Haya, tuko na deputy chairperson wa chama cha DCP, mtoto wa hapa Kiambu, the Honorable Peter Mwathi, aliyekuwa mjumbe wa Limuru.
Haya, haya, Gakoe. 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 Ati mnataka top shota. Top shota, top shot. Sasa nauliza moja tu, mimi mmeambiwa naitwa Peter Mwathi, Deputy National Chairperson wa DCP, na tunasema ile gari ambaye haina namba ni ya nani? Si ndio? Wewe unataka kupata namba? Kama wataka kuingia chama cha DCP, uchukue simu uweke *509 uweke hash, itakuonyesha vile utaingia. Sawa sawa. Na ni wangapi wa DCP hapa? Harambee! Harambee! Hebu niwaulize, nani aliua Gen Z? Ati ni Kasongo? Nani aliharibu mambo ya elimu na mambo ya afya? Na mporaji mwenye anatudharau, mwenye anatuita wa kabila, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Asante sana. Form ni kuchukua ID, wale hawana, alafu kuwe na kadi. Ndio tarehe. Harambee!
Haya, niko na kiongozi kutoka Nyeri aliyekuwa mjumbe wa Mukurweini na mzalendo wa jamii yetu, the Honorable Kabando wa
Harambee! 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 Nyumanĩte na Nyĩrĩ na ndũmĩrĩri ya kuma Rware kũrĩa gwitũ nĩ ĩmwe tu. Mheshimiwa Your Excellency Rigathĩ wa Gachagua, andũ nĩ makenete mũno kuma wetatũ wena nginya ũmũthĩ kĩroko tũkiumaga nakuo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũtheru ũrutĩte gwetha Kalonzo na Matiang'i na Martha na Mũturi, no ũrĩa ũmakenetie mũno makĩria kahinda-inĩ gaka, na nĩguo ũrahunjio nginya ona ira nĩguo ũrahunjagio kũrũ tũrathiĩte magongona na kũu Nanyuki, nĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩra ũgĩ no thamaki no camba na nginya rĩmwe ũkenyihia. Ngeithi ciaku na Uhuru Kenyatta nĩ irarĩrĩmbũkia Kĩrĩnyaga gĩothe. Nĩ ma kana ti ma? Koguo ithuĩ tũrauga Uhuru nĩ mũthamaki na nĩ baba witũ, mũtongoria witũ wa gũkua bendera ya gũthiĩ kwaria na ndũrĩrĩ kuma Karia Kanini nginya Indian Ocean, kuma Marsabit nginya Turkana, wa kũnyitania ngwatanĩro nĩgetha tũingate Ruto, tũcoke thirikari-inĩ, tũgĩe na kĩhoto na waragania na ithe wa Kĩrĩgo Rigathĩ wa Gachagua. Harambee! Harambee! Rigathĩ nĩ arutĩte wĩra mwega, nĩ mũkenete. Mheshimiwa, njũkĩre ithaa rĩmwe mbere tondũ nyonire ngũcerwo kanitha gũkũ atumia nginya arĩa me harĩa ũguo nĩ tũrũrĩte gũkũ ta ithaa igima tũkĩaragia na andũ mena gĩkeno kĩnene mũno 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 nĩ wĩra ũyũ wa kwenjera kĩhoto na wa kũingata Ruto, to Ruto nĩ wethũ ĩrĩa nene mũno, nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno makĩria Na nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa tũbataire kũhata tũrute Ruto na tũrute nginya matumbĩ make tufagie yo. Ruto ni mwizi, one term. Ruto ni mkorofi. Ruto ni mwongo. Ruto ni katili. Ruto ni atumenete. Na reke ndĩmwĩte ũguo mwerwo nĩ Njeri Kĩhara na mũtongoria twendete mũno ũgwĩtwo Karũngo wa Thanũa, tũmũĩ mĩaka mĩingĩ ũguo mamwĩra andũ aitũ nĩ tũnyitanei, nĩ tũiguanei, na ũndũ witũ kwambĩrĩria na kũrĩkia nĩ kũinũkia Ruto, na mũndũ wothe ũranyitana na Ruto ndakaiguĩrwo tha. Wote waende nyumba. Ithuĩ gwitũ ndaiguire ciana cia primary, ciana cia standard 3 irauga Ruto, meaning ya Ruto, makauga ara nĩ mũndũ ruthless, mũtu katili. Mathiĩ U makauga nĩ mũndũ unsafe, mũndũ ũgwati mũtheri mũno. Mathiĩ T makauga nĩ tyrant, mũndũ mũnyariri andũ. No mathiĩ O, na nĩ ciana cia standard 3 ikaruta kiugo kĩritũ mũno, makauga Ruto ni obnoxious. Mũndũ obnoxious nĩ mũndũ wĩna ũcaitani thĩinĩ wake na mũndũ wendete kũnyua thakame ya andũ. Mũndũ obnoxious ũguo ciana cia gwitũ ciathire irauga nĩ mũndũ mũici kaguarũ, na tokuga na mũgambo ũmwe kutoka mashariki kuelekea magharibi, kutoka kusini kuelekea kaskazini. Ruto must go home. Ruto must go home. Ruto must go home. Ruto ni mkora, home. Ruto ni katili, home. Ruto kubafu.
Haya, harambee. Gakoe hoi. Nĩ twarĩkanĩra kũrũria inũke. Twanjie gũcaria MP. Twanjie gũcaria MP. Tugakorwo na free and fair nomination. Turenda mũmbunge wa DCP. Arĩa othe marenda maingĩre DCP moke kũrĩ inyuĩ mũmamũranie, mũnengere mũndũ ũyũ. Mũnengere mũndũ ũyũ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩ nake. Itua andũ a Gatundu North. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuga mũmbunge ũrĩa ũkũmũtongoria 27 no oke kĩama gĩake. Koguo reke ndĩmwĩtĩre atongoria arĩa marenda gĩtĩ na tigiti wa DCP mamũgeithie na njĩra nguhĩ. Twĩna Mheshimiwa Kimemia, karibu.
Gakoe hoi! Hoi! DCP! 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 Sikiza ground. Mkisema one term, mseme tuko kadi. Sawa? DCP! DCP! Sikiza ground. One term. One term. Tuko kadi. Mnasema tuko kadi. Mko kadi?
Endelea mheshimiwa, endelea.
Asanteni sana. Mimi ndiye KK au Kimani Kimemia wakili, na mimi ndiye nataka kuja hapa Gatundu North kufukuza msaliti. Tuko pamoja? Bwana Rigathi, Your Excellency, hii ndiye Gatundu North, na Gatundu North yote iko nyuma yako, iko nyuma ya DCP. Ama namna gani? Sisi umejionea, hata kama tumepanga mkutano kwa siku chache, watu wamejitokeza kwa kukupenda, wanakupenda sana kwa sababu umeona hatuna barabara hapa, ni wakulima, hakuna barabara ya kupeleka mazao yetu kwa soko. Tuko na shida tele, na tunaona serikali yako itakuwa na mipango mema. Asanteni sana, tutaongea baadaye.
Thank you. Tuko na Mukuha inject.
Yebe! DCP inject! Haya haya, roho ndio hiyo. Roho ndio. Haya haya haya, tutulie kidogo. Hapa gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Gakoe na maugaga nĩkuo gwa Kũrũria. Barabara ĩyo tuoka nayo nĩ ĩthiĩte kwa nyina wa Kũrũria. Angĩkorwo ndangĩthondeka barabara ya kwao rĩ, no atũteithie andũ a Gatundu North. Na tũraugire tondũ tũtirenda tũgege rĩ, tũratwara mbunge mũthuri wĩtagwo Engineer Matthew Mukuha. I'm a structural engineer. Na thĩna witũ nĩ kĩ?
Nĩ barabara ithe tiguo? Nĩguo twathiĩ mbunge rĩ, tũkaria maũndũ maitũ, tũkaria ũhoro wa macani maitũ, tũkaria ũhoro wa Gen Z. Tũronire atĩ hĩndĩ kũroka gwakwo project gũkũ, tũrareherwo Njaruo, Ikamba na Gĩthii, marĩte nyoni ciothe gwitũ, gũtirĩ mũndũ waheirwo wĩra wako wa gũkũ gwitũ. DCP Na ndĩmwendete mũno, asanteni sana.
Asante. Thank you. Tuko na kijana wetu Bwana Mugo akuje pia aseme jambo.
Gakoe hoye! Gakoe hoye! Harambee! Harambee! Njĩtagwo Mugo Mugogo, Gĩtungati 001 Gatundu North. Thengiũ Rigathi wa Gachagua nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ mũrakenia nĩ kuona makĩnyitana na Uhuru? Nĩ mũkenete? Gũkũ ndirĩ mũgeni, niĩ nĩniĩ nyandĩkithagia andũ mawĩra, ngaheana wheelchair na maũndũ marĩa mangĩ, maũndũ matatũ peke yake. Ndĩmwĩre mbunge ndĩrathiĩ tũgege. Nĩ mũgũtũma tũgege mbunge? Nĩ mũgũtũma tũgege mbunge? Moses Kuria aratwĩrire atĩ tũgwatĩra tuothe na nyororoka ciĩkagwo Gatundu North. Mũiguire akiuga ũguo? Kũrũria tũracemanirie nake mũthenya ũngĩ, ndĩramũririkania mĩario yake ĩrĩa oigire atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũthuragwo rita rĩa kaigana, toti mũkara, toti mũkara. Wa mwisho rita rĩrĩ Mũgogo nĩ standard gauge, twĩ hamwe. Mũgogo nĩ wa standard K. Ndĩmwehererie gĩconoko, tũringe mũrĩmo ũrĩa wa ũkĩ na iria, na no tũringire na ndaraca. Ndaraca na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Ũguo Mũgo nĩwe kĩ?
Asante.
Mũgo nĩwe kĩ? Asanteni.
Haya, pia tuko na huyu Bazu Bazenga anaitwa Bote.
Haya, haya, tulia kidogo. Haya, tulia kidogo. Mheshimiwa wetu, tulia, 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 tulia. Weka mabango chini kidogo. Mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua na watu wa Gakoe, hamjambo? Bwana asifiwe. Harambee! Harambee! Niĩ nĩ nyĩtagwo Bote kwa wote na gũkũ Gakoe nĩ mũĩ ndirĩ mũgeni nĩguo. Ndĩmũcokerie ngatho andũ a Gakoe, ndĩrarĩ gũkũ hwaĩ nyumĩte gũkũ thaa 4 cia ũtukũ, mũrahe cai, no rekei ndĩmwĩre ndainũka hwaĩ-inĩ rĩ, o ndĩragerire bara ĩno ndĩrona ĩ njũru mũno, na tondũ ndĩrahaicĩte nduthi, ona ndĩreciragia mũtumia wakwa nĩ agĩa thĩna nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩronire. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hakuna mtu mwingine anaweza kutoa Mheshimiwa Kururia hapa, ni Mbote peke yake. Mimi ndio dawa ya Kururia, na mwende mumwambie, hebu kidogo. Haya, tulia, muthie mumwire handũ ha gwaka magoti rĩ, inyuĩ mũkwenda magoti kana thibitarĩ? Mũkwenda magoti kana thibitarĩ? Mũkwenda ciana citũ ithiĩ kwa jeshi kana ithiĩ ikohwo? Mũkwenda yuthi maheo mawĩra kana mathiĩ makohwo? Nĩ mũkwenda macani magĩre? Nĩ mũkwenda barabara ciagĩre?
Asante.
Na icio igũthondekwo nĩ Harambee! Bote kwa wote, Bote kwa wote. Asante sana.
Haya, no tuthiĩte wega, nĩ tuthiĩte wega, ithe mũtiakĩmona moke kũrĩ inyuĩ meyarie mũrĩkanĩre, niĩ mũkarengera mũndũ ũyũ twĩ hamwe, mũndũ ũyũ wa Makeki ainũke kana ndakainũke, wa Mũratha ainũke kana ndakainũke, twanjie gũcaria maitũ wa kaunti. Haya, reke moke nĩgetha mũmone. Twĩna mheshimiwa Mercy Nungari.
Gakoe hoĩ! Andũ a Gakoe mũrĩega? Ũyũ nĩ Maceno Ngari wa kũrĩa Njanjo na kũrescue ciana. Atĩ nĩ mũnjũĩ? Wĩra nĩ ndutĩte kana ndirutĩte? Nĩ mũkũndwara kuo? Nĩ mũkanyamũrania hĩndĩ ĩyo twerwo harĩa nomination? Harambee! Na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ gitũ kwĩ hĩndĩ itherũ nĩ ya kahĩndĩ kĩ? Nĩ muona kĩrĩma rĩu nĩ kĩnyitanu? Uhuru Muigai wa Kenyatta na Riggy G me gĩkĩ? Haya angĩ matũraga matwĩraga ĩkamagwĩria ĩ njoku. Ta moriei atĩrĩrĩ, county commissioner rĩ, tondũ ithuĩ twĩtagwo kabira rĩ, Nginya Rigiji etagwo mũkabira rĩ, county commissioner wa gũkũ Kiambu tondũ etagwo Kibeti rĩ, Kibeti nĩ Kamau wasaliti wende wasiende. Asante.
Thank you. Tuko na wakili Phyllis.
Haya haya, Gakoe oye! Gakoe oye! Niĩ njĩtagwo Wakiri Phyllis na Your Excellency, ũmũthĩ ta andũ a Kiambu tunataka kuomba msamaha kwa sababu vile tulichagua hii kiti ya woman rep, tutiamenyaga wĩra wa woman rep, tũgĩtũma mũndũ mbunge, mũndũ ũcio agĩtũgũithia biũ. Na rita rĩrĩ rĩa 2027 tugĩte nĩ tũmenyete wĩra wa woman rep, ĩtiguo? Mũkamenya woman rep nĩ mũteti, nĩ mũmbunge, na mũiga nĩ mũrenda wakiri athiĩ mbunge amũcirĩre ta gaceri ga Kĩrĩnyaga. Akĩrĩ ũguo mũiga, okorwo ũguo nĩguo mũiga, reke nyone. Na Your Excellency, tondũ njĩkĩrĩte apron nĩ ũndũ wa andũ a thoko, tondũ mũndũ ũcio anyarirĩte andũ a thoko akamanina, ĩtiguo? Niĩ ndĩrenda gũkwĩra Your Excellency, niĩ ndaingĩra mbunge, watho wa mbere wa gũthondeka ũgakorwo wa andũ a thoko, ĩtiguo?
Asante.
Tũthondeke thoko, alafu maGen Z mko, Gen Z mko kadi. Sasa nataka kuambia wakili ndio huyu wa Gen Z, nitawapigania.
Thank you.
Ngai amarathime.
Tuko pia na wakili wingine anaitwa Muthoni Mso.
Wazero Gen Z oye! Gen Z oye! Gen Z tuko kadi. Tuko kadi. Kasongo si alituua akasema tu tũrathwo magũrũ na mama kaunti ũrĩa twaigire mbunge akiuga atĩ ũcio nĩ wĩra wa borithi kũratha. Ithuĩ nĩ twatwarire mũndũ mbunge atũrathe atĩ mũtũgũthura Gen Z. Gen Z ũrĩa twathire protest nake. Alafu gũkũ nĩ mũreheirwo nyota, nĩ mũreheirwo nyota, nĩ mũkũriganĩrwo andũ arĩa moragirwo nĩ ũndũ wa nyota. Mtasahau.
Asante.
Haya, mimi naitwa wakili Monica Muthoni Ndongo kama wakili Mso, sema wakili Mso. Na ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa women representative gũkũ Kiambu, nĩ mũkũhe.
Asante.
Thank you mũno.
Haya, wa mwisho ni Gen Z mwingine anaitwa Mumbi Gadhesha.
Watu wa Gakoe hoye! Gen Z power! Wamama hoye! Ha marĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gatheca na mwaka wa 2027 ngũkorwo ngĩhũranĩra gĩturwa kĩa Women Rep thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na tondũ ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu, nĩ njũĩ harĩa kĩratũ kĩreka atĩa, kĩratũhinyĩra. Ayuthi tũtirĩ mawĩra, atumia kũrĩa thoko no mũrahinyĩrĩrio, na niĩ ndĩmwĩre mwandũma kũrĩa mbunge nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia andũ a Kenya, nĩ ndĩrarĩrĩria maũndũ marĩa mareka atĩa, marahutia andũ a Kiambu. Na ndĩramũthaitha na gĩtĩo hĩndĩ ya DCP nominations mamwerereka ũguo, mwerereka ũguo, mũkagwago hau ha Mũmbi wa Gatheca, Gen Z, Kiambu County.
Asante. Thank you. Na nitapea tu Gen Z moja kijana na msichana moja akaribia hapo Gen Z. Nikimaliza na MCAs. Kijana amefika hapo Gen Z, nataka pia mrembo moja Gen Z. Unajua hii Gen Z ndio wenye maneno. Hawa ndio watu watafukuza Kasongo. Sisi hatuwezani na Kasongo. Dawa ya Kasongo ni Gen Z. Gen Z mtatuokoa. Mtatuokoa Gen Z. Nyinyi ndio tegemeo letu. Sisi hatuwezani na hii mtu. Haya, tuko mambo ya MCAs. Tuanzie na mheshimiwa MCA wa area Bwana Mrema. Ako wapi MCA? Hayuko? Ya, karibu MCA. Seated MCA.
Thank you muno, Your Excellency. Karibu sana thĩinĩ wa Gatundu North na gũkũ Gĩthobokoni. Njĩtagwo Mũrĩma na Mũrĩma athurĩtwo ward ya Gĩtuamba. We are neighbors. Your Excellency, rĩrĩa wĩrĩga Gatundu North harĩa Kamwangi, Nĩ ndakwĩrire andũ a gũkũ nĩ makwendete nĩ tondũ andũ a gũkũ we nĩwe ũmanyitĩrĩire. Ithuĩ watwĩrire tũthiĩ UDA, andũ magĩthiĩ kuo. Na rĩu tondũ nĩ ũratwĩra tũthiĩ DCP, nĩkuo tũrĩ, Your Excellency. Na nĩkĩo niĩ ndĩ mũthure nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, niĩ ndĩ thutha waku nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndakũnyitĩrĩra. Tũgwĩkĩra campaign nginya tũtigĩrĩre kĩoneki gitũ nĩ gĩakinyanĩra. Ngai wa mũrathime.
Thank you. Tuko na jamaa mwingine alikuwa pia ya Kururia. Alipouza jamii akasema hataki ujinga. Tumkaribishe Gachero, aliambia Kururia ameuza jamii.
Gakoe hai. Gen Z hai. Haya, haya, haya. Tulia, tutulie, tutulie, tutulie. Mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua, gĩtungati gitũ tũhorere nĩ ũndũ wa ndagĩka. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Gakoe. Na Gakoe nĩkuo ũrerĩtwo atĩ ũngĩũka gũtirĩ andũ mangĩgũthikĩrĩria. Twĩkuo Gakoe kana tũtirĩ kuo? Twĩkuo Gĩthobokoni kana tũtirĩ kuo? Very good. Ndĩrenda gũkwĩra Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, gũkũ nĩ twendete thayũ, andũ aya othe nĩ aku, no nginya tũngiumĩrire na tũgũthikĩrĩrie. Nĩ ũndũ wa andũ aya othe a Gĩthobokoni, nĩ ũkũhe ndagĩka ĩmwe extra nĩgetha ngũtũme, tondũ ũrĩa nyonaga wĩra ũrũme wa kũũria ciũria, ũtũrĩri kĩũria gĩa Gĩthobokoni. Thĩinĩ wa Gĩthobokoni, kuma mũbutĩti wĩtagwo Kĩahiti, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũnyawa, ũrĩkĩrie Gatei Kĩanda, ũrĩkĩrie Gathaitĩ. Ndĩrenda gũkwĩra mheshimiwa, kwĩna bara 48 access roads. Access roads icio ciĩkuo Gĩthobokoni. Bara ĩrĩa ĩrĩga gwakwo kana kũngirĩndwo nĩ mĩaka 32 gũkũ Gĩthobokoni. Nĩ ũhoro wa ma? Bara icio mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ thiĩte bara ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngĩmũrĩkaga na kamera, na ndĩna video icio ciothe ona ngurubu-inĩ yaku nĩ njikĩtie. Nĩ ũhoro wa ma? Ndĩrathiĩ o mũbutĩti ngetha andũ arĩa akũrũ arĩa mekwaria ũhoro wa ma, arĩa mekuga mũbutĩti ũcio rĩ atĩ kuma hĩndĩ ya emergency ndũrĩ wahutio rĩngĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ he kĩũria tũrenda ũgatũrĩrie, na tũrenda ũtũrĩrie no tũhe anja, tondũ ndĩna wĩtĩkio ũyũ atĩ ona twaga anja mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte, ngari ĩno ĩrũgamĩte haha ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ ĩgacoka haha ĩna bendera na nĩ ĩgatũhingĩria mathĩna maitũ. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndĩrenda kuga atĩ mheshimiwa, kwĩna mbeca cia thirikari na wĩ mũira tondũ nĩ ũrarĩ thirikari-inĩ, igayagwo kuma kũrĩa ikagaywo na population. Nĩ ũhoro wa ma? Ngwenda kũria atĩrĩrĩ, andũ a Gatundu North tondũ nĩ makoragwo population-inĩ ĩrĩa ĩgayagĩrwo mbeca rĩ, ciagaga gũkinya gũkũ Gĩthobokoni nĩkĩ? Ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya kana hihi tũrĩ Uganda? Tũrĩ Uganda kana tũrĩ a Kenya? Mbeca ciagaga gũkinya nĩkĩ? Bara ĩno woka nayo kuma Thĩka, ũngĩũka woka ũcũngĩte mheshimiwa, no harĩa waigua wagurumũkĩra ũguo nĩho wakinya Gĩthobokoni. Gĩthobokoni harĩa yakinya nĩho mathĩna mambagĩrĩria. Niseme nisiseme?
Haya, asante.
One term si one term?
Thank you Gachero.
One term si one term?
Thank you.
Gĩtĩ kĩa MCA wa Gĩthobokoni nĩ niĩ ngũruta andũ mathĩna-inĩ maya mothe. Twĩ hamwe? One term.
Asante. Haya, pia tuko na Dennis. Wapi Dennis? Hii kijana anaitwa Dennis pia anataka kuwa MCA hapa.
Gakoe harambee! Harambee! Ũyũ haha mbere yanyu nĩ mũndũ wĩtagwo Dennis Ngugi kuma kũrĩa Gĩtuamba. Gĩtuamba harambee! Ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Gĩtuamba, onakuo tũrauga no one term, ithe tiguo? Na twĩ thutha wa leader witũ ũretwo Riggy G ta Gen Z, ithe tiguo? Gen Z power! One term! Gen Z power!
Thank you. Wacha sasa tusikie majenzi. Wewe, ngoja wewe, ngoja. Ile kijana huyu aliniomba sana, ako na kitu anataka kusema. Nyinyi Gen Z mtuokoe.
We nĩ DCP, ithe mũtirakĩonaga Gachagua, ithe mũtikĩmũĩ ũrĩa akĩingatirwo ta mũndũ ũtoĩkaine. Niĩ ndĩramũtungĩire rwĩmbo rwega mũno, niĩ ndikomaga itakũhoire Gachagua, na ndĩraugire atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtigĩra ĩ Gachagua witũ, ona Daudi nĩoragire Goliathũ, ũtaiguĩte ngarari we ndũkamake, mũingĩ wĩ thutha waku nĩ ũgũtobora. Thengio. Asante sana.
Asante sana Gen Z.
Thank you, thank you, thank you mũno.
Thank you. Wapi msichana moja Gen Z? Young girl Gen Z.
Hawa Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Si ndio? Wacha hiyo msichana Gen Z.
Gen Z oye! Gen Z oye! Nĩ mũramenya nĩ tũgũthura DCP. Gen Z mwĩkuo? Nĩ mũgũthura DCP. Thank you.
Haya, kuna MC anaitwa Wakagoni, nilikuwa nimesahau kidogo. Yuko Gen Z mwingine anataka kusema kitu kijana. Haya, sawa.
Harambee! Harambee! Karibu sana Rigathi wa Gachagua gũkũ Gĩthobokoni. Nani walipiga finance bill? Ni Gen Z ama si Gen Z? Gen Z tũtũraga twĩragwo nĩ ithuĩ atongoria rũciũ, kaĩ rũciũ rũrũ rũtagakinya. Andũ a kũrĩa gwitũ Gacege, Kaibere, Kamunyaka nĩ maiguithanĩirie atĩ rita rĩrĩ MCA Gĩthobokoni nĩ Gen Z. Gen Z tũngĩtongoria no twĩthũe.
Thank you Gen Z. Thank you Gen Z.
Asanti sana.
Haya, pea huyo Gen Z yako hapo aseme jambo. Wapi msichana Gen Z moja?
Gen Z one term. One term. Ai, tuko kadi ama tuyuko kadi? Tuko kadi. Top shotter. Your Excellency, mi nimekuja hapa. I have composed a song for you and nĩngorwo ndĩ inspired mũno nĩwe. Na rĩu rwĩmbo rũrũ rĩ, tũkũina na jeshi ĩno yothe ĩ haha. Kana atĩa? Gen Z, hello. Aya, no njĩkĩrĩre rwĩmbo rũu tafadhali.
Riggy G high, uko high, stand low.
Say, Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high usende low.
Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high, stand low. Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high, stand low.
Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high usende low. Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high usende low. You are the leader we want.
You are the leader we want. Kuuzwa ndo hatudai, hatutaki chui kondo.
Hatutaki chui kondo, wanna walk in the lane, the da.
We wanna walk in the lane, the light, walai watu hukufa daily.
Twende, Riggy G, twende.
Deep tuna grind, woi ndo tusilale njaa.
Say, ati Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high usende low.
Leader wa Murima sinigigiji top tena ukilia unaweza pewa vijiti, pewa yako maua Murima utausafisha.
Riggy G high. Tuthiĩ kora, twende, twende, Riggy G, twende.
Tunajua kuhakika ni kabisa.
Ati Riggy G high, Riggy G high, uko high usende low. Riggy G high, Riggy G high, Riggy G high, uko high usende low.
Asante Gen Z.
Mheshimiwa, nĩ no ngwĩhoe handũ hothe tondũ kĩheo gĩkĩ ndaheirwo nĩ Ngai ĩ, na nokĩo ingĩhota kwĩhotha tũroe bũrũri ũyũ handũ harĩa next.
Haya. Yeah. Yes. Haya.
Thiage nawe harĩa ũrathiĩ, tũkainaga na Gen Z aya, na njũkire na mheshimiwa KJ Karunda.
Sawa. Haya. Nimekubali. Nisaidie huyu kijana. Tusaidie huyu kijana. Na mimi siwezi enda low, mimi nitakaa hai bana.
Hai, Riggy G high.
Siwezi enda.
Riggy G high.
Asante.
Sawa sawa.
Haya, wapi hiyo Gen Z mwingine? Iko Gen Z mwingine hapo nitaka kusema kitu. Wapi mrembo mmoja Gen Z?
Ah, Riggy G, uko aje? Hizo barabara za huko kwenda na huku juu hazijatengenezwa na Ruto. Wewe ndio tumepewa hii kazi na hii sukuma nauza 200. Wewe ndio tutapea kura na nimefukiwa nyumba. Hizi nguo nimevaa wiki 2. Mimi siogaagi na niko njaa, ninunulie chakula pale.
Haya, nitakununulia. Leta hapo. Kuja. Wewe wacha akuje. Hii kijana. Haya, shika hii 5,000 uende ulipe nyumba. Haya. Harambee. Haya Gen Z. Haya, patia hiyo hii Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Gen Z wainuliwe.
Harambee! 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 Gen Z tuko kadi, tuko kadi. Guys, Gen Z tuko kadi, tuko kadi. Rigathi wa Gachagua, tunasema sisi kama vijana, uratũrire wanyita rwathathia, ũratũrire kana tũkũmĩrĩria mateke. Tunasema aje Gen Z, nĩ tũkũmĩrĩria mateke. Gen Z sema one term. Sema one term. Tunasema tuko ka. Tuko ka. Ah, tuko tukianagiria na Gen Z na kila mtu achukue kuu. Kila mtu achukue kuu. Haya haya, asanteni sana.
Wacha hiyo kijana akuje. Hii kijana. Hiyo wimbo uende utengeneze mzuri. Alafu nitatuma mheshimiwa urekodi hiyo wimbo ni mzuri. Nitwaiguithe andũ aitũ. Tuthie na mbere. Na nikimalizia niseme, sisi hatuwezi kubali mtu agawanye mlima, si ndio? Huyu Kasongo alitaka kutumia Soprano agawe Mount Kenya East a West ndio atumalize. Alikuwa anataka kutumia Kimani Ichung'wa ati Kiambu iondolewe kwa mlima.
Wewe Kasongo, nikwambie, mlima hapana mpaka, mlima ni sisi, ni jamii. Kiambu is part and parcel ya mlima na huwezi toa Kiambu kwa mlima, si ndio? Sasa hii mtu anatuma anaitwa Soprano atagawe mlima, ni mtu amechanganyikiwa. Akienda ati mkutano huko ati Embu, ati kuanza kuongea na watu agawe mlima, anasimama pale watu wanamwangalia. Akichukua microphone ati agawe mlima, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure. Hiyo ni mtu anaweza gawanya mlima. Wewe Kasongo, nikwambie, kugawanya hii mlima ni kama kukata mugumo na wembe. Dividing the mountain is like cutting the mugumo tree with a razor blade. Haiwezekani. Tumekubaliana? Nitwaiguithania andũ aitũ. Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Mũgoka rĩ wa Mũnyoro? Mũgoka rĩ? Mũkarehwo nũ? Nũ ũkamũrehe? Atĩ Gacerũ? Amũrehe wa Mũnyoro? Amũrehe? Wewe Gacerũ, panga basi kadhaa wakuje wa Mũnyoro. Wakuje waone mlima hapo karibu. Nĩndakena mũno andũ a nyũmba itũ. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamerie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yuraga irathimo ihiana mbura njega, nyũmba itũ thayũ thayũ thayũ, nyũmba itũ thayũ thayũ, nyũmba itũ mwendane na mũtikanamenane. Ndũkanaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũru tondũ nĩ ahikio nĩ gĩtonga, no korwo gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Ndũkanarathe mũrũ wa nyũkwa kahiũ ka mũgongo atĩ tondũ nĩ agĩa wĩra mwega. Enda mũrũ wa nyũkwa, enda mwarĩ wa nyũkwa, enda kasini waku, enda mũndũ wothe, enda mũndũ ũrĩa mũhakaine mũgũnda, enda mũgĩkũyũ mwenzako. Mũtigetĩkĩre Ruto atũhũrithania Gĩkũyũ, atũthekagĩrĩre akĩnyua iria rĩrĩa imata. Mũtigetĩkĩre. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo nyũmba itũ, nĩguo nyũmba itũ. Na niĩ ndamwĩra ũũ, nyũmba ĩno ndĩkona ũru Rigathi wa Gachagua arĩ muoyo. Ngũrũgama na ũrũme no camba ngitĩre nyũmba ĩno itũ. William Ruto ndakanine rũrĩrĩ. Nĩguo nĩ mũkũnyitĩrĩra atumia, nĩ mũkũhoera atumia, nĩ mũkũhoera jeshi, nĩ mũkũrangĩra rũrĩrĩ. Na nĩ ndamũtĩĩa mũno jeshi, jeshi ya Gakoe, nĩ ndamũrutĩra ngũbia, nĩ ndamũrutĩra ngũbia atĩ mũrerire kũrũria okorwo nĩ mũndũrũme agerie. Nĩguo inyuĩ mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, na nĩ ndakena mũno. Na twaingĩra thirikari gũkũ Gakoe no nginya ngandĩka anake 10 mathiĩ jeshi magathũkũme. Nĩguo harambee. Ndathiĩ ngeithie nyina Gachagua, ndĩmũgeithie, nĩngũmweterera wa Mũnyoro. Asante sana.